Nam, habari za Jumapili mtazamaji, popote pale ulipo, ni kukaribishe katika Kurasa dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi ambayo yametufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kutokea kwa majanga ya moto kwa baadhi ya masoko hapa nchini, uongozi wa soko la Mwananyamala Mapinduzi umesema umeanzisha utaratibu wa kupita kukagua eneo la mama ntilie kuhakikisha hakuna majiko yanayosalia yamewaka wakati wa usiku. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo amesema wameweka walinzi ambao usiku hawaruhusu mtu kukatiza sokoni hapo, lengo ikiwa ni kuhakikisha wanalinda usalama dhidi ya watu wanaoweza kuiba ama kuchoma moto kwa lengo ovu. Amesisitiza kuwa tahadhari hiyo inatokana na mapendekezo ambayo yametolewa na kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto katika soko la Karume.
Kikubwa shirika letu la TANESCO iwe makini namna ukataji wake wa umeme mara kwa mara wa kushtukiza. Kwa hiyo hili pia linaleta athari kubwa sana na inaleta maafa. Hususan naona soko juzi limeungua, soko la Ilala pale. Muona athari ilivyo kwa wananchi, athari ya watu wa chini kabisa ambao mahitaji yao yote yanategemea pale. Lakini pia lazima tuchukue tahadhari namna kwamba mama ntilie wanapika, basi wanahakikisha fika jioni wasiweze kuacha jivujivu la moto ambao unaweza kuendelea kwa muda wote. Lakini pia soko letu tumeliweka kuwa wazi sana na muda wote linalindwa na walinzi kwa muda wa usiku. Japokuwa tukija asubuhi tunakutana sisi wenyewe, usiku ni kazi ya walinzi kulinda. Lakini pia viongozi, kazi yetu kupita kila mitaa kuhakikisha kwamba hakuna athari ya moto iliyopo.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva bodaboda kutoka manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwadhibiti baadhi ya polisi jamii ambao wamekuwa wakiwakamata kisha kuwatoza fedha kinyume cha sheria. Waendesha bodaboda hao wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa kila kosa kwa mujibu wa sheria ukikamatwa unatakiwa ulipe shilingi 10,000, lakini wamekuwa wakishikiliwa kinyume na utaratibu, hivyo kuiomba serikali kuingilia kati kero hiyo ambayo mara nyingi hutokea nyakati za usiku.
Unamkuta mtu anang'ania steering, unadondoka chini. Ukifika sehemu husika na waachia polisi kama polisi. Polisi akikuchukua anakuambia kwamba bwana, hujavaa helmet sawa, una nini sawa. Changamoto zinajulikana kwamba umefanya kosa, faini shilingi 10,000. Lakini awali ya yote unakuta unasababishiwa matatizo makubwa ambayo hayastahili hata kijamii.
Kwa hiyo wanapokukamata wanakuwa wanakubambikia kesi nyingi nyingi ambazo wewe mwenyewe unakuwa kwanza hujui. Kwa hivyo ni changamoto ambayo kubwa sisi tunaipitia, aliyakuwa hii ndo kazi yetu tunakuwa tunaifanya kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa na shauri serikali liangalie kwa jicho lingine.
Wakati mwingine unaweza ukawa umefanya kosa na unajua kosa ulilolifanya sheria yake inasemaje, lakini kwa upande wetu sisi mara nyingi sana hizo sheria hazifuatwi. Kwa mfano, unaweza kawa asubuhi tu umekamatwa hujavaa helmet, lakini askari akakwambia pale ukakamatwa, na sisi hatuna ule uhuru wa kuacha, yani labda uandikiwe uondoke, unaambiwa pale kaa, acha pikipiki yako.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Salander maarufu kama daraja la Tanzanite, sasa linatarajiwa kufunguliwa kuanza kutumika mapema tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022, hii ikitajwa sasa kupunguza msongamano wa magari ikigharimu takribani shilingi bilioni 245 za Kitanzania. Akizungumza na Kurasa mara baada ya ukaguzi na kujiridhisha, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi na ujenzi Profesa Makame Mbarawa amewataka Watanzania kulitunza daraja hilo pamoja na miundombinu mingine kote nchi nzima, hususan hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Walitunze daraja hili. Itakuwa kitu cha ajabu, anakuja leo anafua, anaondoa reflector, wanaondoa hichi kwenye daraja, sio sahihi. Tunaamini tukilitunza daraja hili na sisi tatutunza na vizazi vyetu watatumia daraja hili. Daraja hili ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mwisho kabisa, mvua zinanyesha, na mvua hizi zikinyesha tunakuwa na changamoto kubwa. Natoa maelekezo kwa managers wote wa TANROADS mikoa yote wa Tanzania wahakikishe wanaweka miundombinu yote kuwa salama. Penye daraja wahakikishe kwamba daraja lile wanakwenda kuzibua, hakuna kitu ambacho kitaweza kuzuia maji kupita, sababu huwezi kuzuia maji kupita. Ukizuia maji definitely daraja litabomoka.
Tuwaombe wananchi tusaidiane na serikali kuokoa fedha za serikali, badala ya fedha zote kuingiza kwenye matengenezo ya mara kwa mara. Hizi fedha za serikali sasa zitumike kuongeza urefu wa lami, kuongeza wigo wa barabara, badala ya kuishia kila siku leo umetengeneza hapa mtu kaja kagonga. Hili daraja mnaliona sasa hivi ni jipya kabisa, lakini Kama watumiaji watatumia bila kufuata, kwa sababu lina alama zote, sign zote ambazo zitaruhusu mtu matumizi sahihi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia maoni yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuiandaa Kurasa, mimi naitwa Donald Mtani, asante kwa kuichagua EATV. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.